Heshima sana kwako kwa wewe ambaye unaangalia na kuicheki Global TV right now, na kwa niaba ya Kelvin Shayo naomba niseme karibu katika Stories za Town. Mimi naitwa Isri Mohamed. Unaambiwa mchezo wa mastaa wa Bongo kutoleana siri mara baada ya kugombana unazidi kuendelea na unazidi kupamba moto, na swali ni je, zamu ya nani leo? Mimi nakujibu ni zamu ya Lulu Diva pamoja na Gigy Money ambao wote wanatokea katika kiwanda cha Bongo Flava na pia ni wauza nyago katika video, yani unaweza kuwaita ma video vixen. Kwa wapenzi wote wa burudani na wapenda habari za mastaa, sehemu pekee unayoweza kupata vitu kama hivi ni hapa hapa kwenye Stories za Town kupitia Global TV Online, ambayo ilifanya mahojiano na Gigy Money kuhusiana na kila alichokisema Lulu Diva kuwa hataki kufananishwa naye kwani sio level yake. Na kama unavyojua sasa, kichaa kikabidhiwa rungu. Haya ndiyo majibu ya Gigy Money kwa Lulu Diva.
Fananishe na Amber Lulu sijui au mfananishe na Gigy Money. Kwanza mimi ndo mama yao, ukianza kuniongelea mimi na hao, mimi ndo mama yao. Video queen mimi nina tuzo nyumbani, nimenilipa. Yeye mbona kawa video queen kaishia tu bure, eh? Au anajiona akapata huyo bwana. Kingine asidharau watu kwamba yeye sio level yake kwa sababu yeye kapata bwana. Asahau kila mwanamke ana chini. Mimi na yeye tunakuja tunachuchumaa kwa asione kwamba eti yeye ana level gani alionayo. Level ya kupaka wanja au ya kusafisha mikucha, kushindwa kusafisha uchi wake. Mwanamke anajiita star. Anakaa chini anasema eti mimi hawezi kuwa level yangu. Na kweli hawezi kuwa level yangu. Ni kweli yeye bado mshamba sana. Alafu ningeshauri angerudi tu alikokuwa huko Singida. Na kingine amshukuru sana alomtoa mkoani kumleta Dar. Kwa sababu bila hivyo tusingemjua huyo Lulu Diva. Kwanza who is Lulu Diva? Yeye nani? Mi kwangu mimi namuona bado underground sana. Alafu kingine ashaomba sana nimpe kiki, nimemkataria. Kwa hiyo anatafuta kiki, lakini ukweli ni kwamba
Baada sasa ya Gigy Money kutoa povu lake, tukaona sio vyema kuishia hapo, tukafunga safari mpaka kwa Lulu Diva ambaye alijibu kwa kifupi tu, acha, akasema acha aongee, maana huwezi kumkataza binadamu kuongea kwa sasa. Hawezi kujibizana na mtu wa aina hiyo ambaye anatafuta kiki. Sasa Gigy anasema Lulu Diva aliwahi kumuomba kiki, aliwahi kumuomba mpe kiki. Lulu Diva anasema Gigy anatafuta kiki kwake. Sasa swali la kwamba nani chui na nani paka kati ya Gigy Money na Lulu Diva, mimi nakuacha nalo wewe hapo ambaye unaangalia Stories za Town right now.
hiyo mabamedi always wao ni watu wa kuwaona wenzao wako chini, wao wako juu, kwa sababu wanaamini kufungua visoda ndo kazi inawafaa.
Kwa taarifa za mwendelezo kuhusiana na bifu hili na mabifu mengine yote ambayo yana happen hapa town na stories zote za kiburudani zinazo trend, jukumu lako ni moja tu, endelea kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yetu.
Na mtu Bamedi akitoboa wanapataga shida sana. Alafu yule ni mzee sana, ni mtu mzima mkubwa, huwezi.
Tunatumia Global TV Online, na kwa niaba ya Kelvin Shayo, mimi naitwa Isri Mohamed, naomba nikutakie wakati mwema.